Hivi ulishawahi kujiuliza moja ya mwanamuziki aliyeweza kufanya vizuri kweli kweli na vijana wakaweza kumpenda kwa aina ya muziki aliyekuwa akiufanya ambao unafahamika kwa jina la danso? Alishawahi kupita jeshini, lakini pia kulingana na kuweza kufanya vizuri katika muziki wake, basi alishawahi kumkufuru Mwenyezi Mungu. Hayo na mengine mengi, twende sote katika makala yetu nzuri ambayo inamwangaza moja ya mwanamuziki bora kweli kweli kutoka pale nchini Jamaica ambaye anafahamika kwa jina la Shaggy. Shaggy jina lake kamili anaitwa Orville Richard Burrell. Alizaliwa mnamo Oktoba 2022 mnamo mwaka 1968 huko Kingston, Jamaica, na jina lake la Shaggy aliweza kupewa na marafiki zake akiwa shuleni. Hiyo ni sababu mwamba huyo alikuwa ni mchafu sana, tena kuchana nywele kwake ilikuwa ni kipengele, yani ni kama wale watoto ambao ukiwaita wachane nywele wanaanza kulia. Ndivyo alivyokuwa kipindi hiko. Shaggy hakupenda kuchana nywele, kwa hivyo uchafu wake marafiki zake waliamua kumuita Shaggy kwa maana ya mtu mchafu mchafu, mtu ambaye hapendi kupangilia mavazi yake, lakini pia hapendi kujijali mwili wake. Na baada ya kumaliza shule mnamo mwaka 1987 alienda kusomea masomo ya uimbaji na watu walijua kipaji chake cha uimbaji. Mwaka mmoja baadaye alipokuwa akiimba barabarani na marafiki zake. Kama unavyofahamu, wale watu ambao wanapenda muziki wakiwa na marafiki zao barabarani hukuta wanaanza kuflow mistari mbalimbali, basi watu walikuwa wakipendezwa na Shaggy kwa kipindi hiko. Mnamo mwaka 1988 wakati akiimba miziki mbalimbali mtaani, basi aliweza kujiunga na jeshi la wanamaji la pale nchini Marekani na kupata namba ambayo ilikuwa ni 0811 Field Artillery Cannon Crewman, ndiyo namba ambayo aliweza kuipata na kitengo alichokuwa akifanyia kazi. Hivyo kwa mwaka huo Shaggy aliweza kuhusika hata kwenye vita ya Ghuba ya Uajemi. Shaggy alikuwepo kwenye vita hiyo, na baadaye Shaggy kulingana na utendaji kazi wake aliweza kupandishwa cheo na kuwa Lance Corporal, na baadaye tena alipunguzwa cheo mara mbili, hivyo aliweza kushuka kwenye cheo cha chini, lakini kwake haikuwa shida. Kama unavyofahamu, jeshini kuna wale wanajeshi ambao huwa wanaimba nyimbo mbalimbali kuweza kuwafariji wenzao wakiwa wakienda kwenye misheni mbalimbali ambazo wanakuwa wametumwa na uongozi wao au wakiwa wamekaa kambini muda wa kurelax. Basi Shaggy ilikuwa ni kazi yake kuweza kuwaburudisha wenzake. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, Shaggy aliamua kuendeleza taaluma yake ya muziki na kuamua kuacha kazi ya jeshi, na hapo akaamua kutoa kibao chake cha kwanza mnamo mwaka 1993. Kibao hicho kilijulikana kwa jina la Oh Carolina ambacho kiliweza kufanya vizuri. Mwaka huo huo Shaggy alionekana kwenye albamu ya hip hop ya Kenny Dope, The Unreleased Project. Alifanya kazi pamoja na watayarishaji kama vile Sting International, Don One, Lloyd na wengine wengi. Na hapo Shaggy akawa mwanamuziki bora kweli kweli na alikuja kutoboa soko barani Afrika na Tanzania baada ya kuachia nyimbo itwayo Church Anthem iliyotoka mnamo mwaka 2006, na akatoa ngoma nyingine na nyingine nyingi, lakini kuna baadhi ya ngoma aliweza kutoa ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Siwezi kuizungumzia ngoma hiyo, nikawa nimeingia katika dhambi ambayo Shaggy aliitenda. Kulingana na kuweza kuachia ngoma hiyo ambayo iliweza kumkufuru Mwenyezi Mungu, basi watu wengi Shaggy walimuhisi kuwa ni Freemason. Kwa hivyo, kwa muktadha wa watu mbalimbali wanaamini Shaggy ni Freemason. Tuachane na hayo. Shaggy ana familia yake na aliweza kumuoa mpenzi wake wa muda mrefu Rebecca.
Paka mnamo mwaka 2014, na katika ndoa yao walifanikiwa kupata watoto watatu wa kike, japo Shaggy hapo awali kuwa ana watoto wawili na mmoja mtoto wa Shaggy ni rapa wa pale nchini Marekani. Mnamo mwaka 2022 Shaggy alipokea shahada ya heshima ya udaktari wa sanaa nzuri, hivyo ameshawahi kujinyakulia tuzo kedekede. Hiyo ni historia fupi ya mkali Bwana Shaggy. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.